Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, the Boss Lady. Tuko hapa bwana na TEAM ZARI Boss Lady. TEAM ZARI wameweza kumvaa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Nimetoka kuletea taarifa bwana kwamba Tanasha Donna Oketch bwana bado yuko Tanzania na nikaweza kukuletea pia na apartment ambayo kwa sasa hivi anaishi na nikakwambia kwamba bwana inavyoonekana hata Diamond Platnumz au mama Diamond Platnumz akimtaka mtoto basi anaenda kwenye ile apartment anapoishi Tanasha Donna Oketch, basi wanamchukua mtoto. Ndo hayo mapicha picha tunakuja kuona yanapostiwa. Kwa hiyo Tanasha ni anakaa na mtoto wake kwenye ile apartment. So binafsi mimi nilikuwa nadhani labda Tanasha Donna Oketch yeye yuko na mambo yake tu, mtoto anaishi na kina bibi, lakini mtoto yuko na Tanasha Donna Oketch 24/7 kwenye apartment ambayo Diamond Platnumz bwana kawachukulia. Haishi kwa Diamond Platnumz. Unaona bwana, yuko kwenye apartment ambayo kapangiwa. Sasa TEAM ZARI Boss Lady bwana, baada ya kuona kwamba Tanasha Donna Oketch yani kashapangiwa mpaka na apartment, anaishi kwenye apartment na vitu kama hivyo, wamekuja hapa na kuanza kumdisi bwana kwamba bwana, kama ambavyo niliweza kukuletea mara ya kwanza, TEAM ZARI waliweza kumposti Tanasha na kusema kwamba oh, Kenya maisha ameisha mshinda, akaamua tu kurudi kujipendekeza kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi wanalala ni pika pakua na Diamond Platnumz, wanalala mpaka chumba kimoja. Unaona bwana. Lakini sasa hivi pia hapa kuja na kuposti bwana, hii ni screenshot ya video ambayo jana Tanasha Donna Oketch aliweza kuposti akiwa anapiga gitaa, akiwa anapiga kinanda. Alafu wakaja tu akaandika kwamba mama pacha karibu Tanzania, si ulijifanya mzungu wewe, karibu Uswahilini. Yakaja akasema kwamba huyu naye mkurupukaji tu, yani vitu vyake mie naona vingi vya kukurupuka, afanye kwa kufikiria kwa kina, yupo kama hana wazazi. Sasa kabeba mtoto kapeleka kwa Diamond Platnumz, mtashangaa hata mwaka unaweza usiishe. Akabeba mtoto akaondoka, kichwa yake nadhani haipo sawa kabisa. Yakaja akasema pia kwamba kabisa gold digger yupo so desperate, aliiba vitu akaenda tena amejirudisha mwenyewe, aibu gani hii? Yakaja akasema hajielewi huyu, eti huwa anasema ana akili, hiyo nayo ni akili au matope? Alikurupuka akaacha kazi akahamia kwa Diamond Platnumz ndani ya mwezi mimba, akabadili dini akaingia kwenye muziki akabeba mtoto karudi kwao na mbwembwe nyingi, mara Jamali akawa meneja wake, mara huyo Nigeria karudi tena Tanzania na ushoga na Nandy. Yaani ndani ya kipindi kifupi mambo ni mengi kwelikweli, halafu hakuna hata moja la maana. Hao ni TEAM ZARI jamani, na sio maneno yangu, hao ni TEAM ZARI, the Boss Lady. Hapa akaja akasema pia kwamba huyu tatizo ni bangi. Huyu akaja akasema haki kichwa yake haipo sawa. Huyu akaja akasema kwamba lakini pia jamani huyu ni snake. Kwa sababu kwamba kabisa anamchukia sana. Kwanza alikuwa anaongea vibaya sana kuhusu Zari Boss Lady. Anasema kwamba Zari ni bilionea, yeye naye amebaki kuwa laughing stock, nyota hana. Anasema kwamba tuliambiwa eti ni class, which class, the separate woman in class, kwamba the separate woman in the class. Yakaja akasema pia kwamba hana cha uklasi huo wote, anasema kwamba anatangatanga tu. Yakaja akasema kabisa and confused. Yakaja akasema yani nyie acheni tu, kwa sababu kwamba kwa sababu ni mvivu, yani anakaa tu mvivu mvivu, yuko very slow. Anasema kwamba alafu tunaambiwa eti ame move on. Ah, wapi? Yakaja akasema pia kwamba huyu bwana hawezi kumove on hata siku moja. Yakaja akasema pia kwamba oh, anasemaje? Anasema kwamba she did move on. Yeye pamoja na Hamisa Mobetto moved on from Diamond Platnumz. Anasema kwamba wala hata sio kitu kikubwa sana kuweza kutokea. Anasema kwamba wao wamerudi, kwamba Tanasha Donna Oketch karudi kwa sababu ya kuhakikisha kwa parenting yeye mtoto amjue baba yake na apate mapenzi ya baba, hakuna chochote kile. Yakaja akasema pia kwamba oh, anasema makubwa kapata hifadhi au. Yakaja akasema pia kwamba yes, kapata hifadhi kwa sababu ya NJ. Akasema kwamba du, yani ni aibu. Yakaja akasema kwamba another baby loading. Anasema kwamba ana taka more child support with two babies. Anasema kwamba huyu ni lazy girl. So hapa anasema kwamba hapo bwana Kuna mtoto mwingine anatafutwa kutoka kwa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, anataka child support ya watoto wawili kwa sababu ni lazy girl. Yeye akaja akasema kwamba she is back in Tanzania, anasema kwamba something big is coming. Yeye akaja akasema kwamba jamani, hii hata sio nzuri kabisa, yaani ameshindwa kabisa kumove on. Anasema vitu vyote alivyofanyiwa na Diamond Platnumz mpaka akabadilisha dini na kuwa Muislamu, leo hii karudi tena. Yakaja akasema maskini Zuchu, akaweka emoji ya kulia kasa kwamba Zuchu bado ameshikilia Mondi. Eti Tanasha Donna Oketch aliendea Mondi Nigeria ili warudiane. So huyu hapa anaamini kwamba Tanasha Donna Oketch alienda Nigeria ili kumroga Diamond Platnumz waweze kurudiana. Jamani, hayo ni maneno ya TEAM ZARI, sio maneno yangu. Msije nikasema bana wewe captain vipi nini na nini, lakini hayo ni maneno ya TEAM ZARI Boss Lady. Wanasema hivyo, sio mimi jamani. Yakaja akasema kwamba Tanasha she lives in Tanzania. Yakaja akasema yes, kwa sababu kwamba alisema anataka kuhama Kenya. So alihamia labda Tanzania. Kwa sababu kwamba Zuchu bwana anavumilia mengi sana jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu ako na Mondi, kwa sababu kwamba Tanasha hakai kwa Diamond Platnumz, yako na apartment yake ambapo Diamond Platnumz anakuwa anaenda amemfanya kama mchepuko. Yakaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyu? Anasema kwamba nilimuona huyu binti ni kama mwanamke anayejitambua, lakini kumbe ni hovyo kabisa. Jana ameshindwa kumove on kuendelea na maisha yake, akapata mwanaume wa maana, amerudi kwa Diamond Platnumz. Jamani, ina maana Diamond sio mwanaume wa maana au vipi? Hii imekaaje? Lakini ndio hivyo, hao ni mashabiki wa TEAM ZARI Boss Lady. Wanaaminigi kwamba Diamond Platnumz sio mwanaume wa maana, hata sio mwanaume wa kukurupukia sana kivile. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.